Tunaita spirit. Ya tatu nilisema ni nafsi ya mtu ambayo tunaita soul. Na ya nne tulisema ni kiini cha uhai wa kitu, kama vile yai lilivyo, kile kidude cha ndani ndio tunakiita kiini cha yai, ambacho ndio kinatoa matokeo ya lile yai. Lakini kuna vitu ambavyo msikilizaji anatusikiza ni vya muhimu sana kuelewa kwa nini tabia ya moyo au moyo una tabia. Moyo haukuumbiwa kubeba dhambi zaidi ya masaa 24. Jana nilisema vizuri katika Efeso 4:26 na 27, muwe na hasira jua lisizame kabla uchungu haujaisha rohoni. Kwa hiyo wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo mtu yote ambaye anabeba jambo zaidi ya 12 hours anajihatarisha mwenyewe. Kwa hiyo anaweza akaharibu sehemu ya viungo katika mwili. Na jana tuliona sehemu mbalimbali, leo sio rahisi nirudi huko. Lakini pia cha pili, moyo haujaumbiwa kubeba uchungu, uchungu wa kupita kiasi, bitterness. Na tulisema kuna uchungu za aina mbalimbali. Kwa hiyo lazima mtu ajipeleleze, angalia ana uchungu wa aina gani. Kuna hiding hunger, uchungu uliofichwa, unanichoma na kunisumanga. Lakini huyo mchukua silaha zake alikataa kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautoa upanga wake akauangukia. Mstari wa 5, na mchukua silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa, naye akaangukia upanga wake akafa pamoja naye. Nataka nieleze habari hii ya Samueli wa kwanza sura ya 31 mistari 5, vile ambavyo inabeba matukio zaidi ya moja ambayo wengi yanawapata kupitia milango ya ndoto. Moja ni vita vinavyoendelea katika maisha. Unajua kuna watu wengi sana ambao wana ndoto zinazoendelea, ndoto ambazo zinaendelea zinatokea. Unasikia kama wengine wanakuambia mchungaji nakimbizwa na manyoka, mchungaji nakimbizwa na panga, mchungaji niko kwenye maji naogelea. Hizi tunasema ni vita ambavyo ni spiritual warfare, ni vita ya kiroho inayoendelea. Hii hali inaweza ikakukatisha tamaa. Jambo la pili Sauli ambalo alikuwa nalo ni kuwa na mfadhaiko. Sauli aliposikia watoto wake wameuliwa akafadhaika. Na hichi ni kiashiria kibaya. Jambo lolote ambalo linakuletea mlango wa kufadhaika, ina maana hutakuwa na nguvu tena ndani. Ndio maana Biblia inasema katika Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 17 na 18, usiogope, uwe jasiri. Kwa hiyo unaona ukiachilia kiashiria kama hichi kinaenda moja kwa moja kina affect sehemu ya moyo. Lakini jambo la tatu anasema hakusikia vizuri kushindwa na watu wasiotahiriwa. Hakusikia vizuri. Na hichi kiashiria kilienda moja kwa moja kikamletea hali katika mwili wake. Lakini jambo la nne, hakuwa na ujasiri wa kujiua, kwa sababu alimwambia yule mbeba upindo wake, chukua upanga wako uniue, lakini alipokataa akaulalia upanga wake akafa. Kwa hiyo hii ni mlango mmoja ambao tunasema ni mlango mkubwa wa kukata tamaa ya kifo. Tunaita ni mlango wa tamaa ya kifo. Yaani mtu anaona ni bora kufa kuliko kuishi. Na viashiria kama hivi mwapata watu. Mlango wa pili tunaweza tukaangalia, au mfano wa pili ni Elia, yule ambaye aliua aliwaua wale manabii, the wrong prophets, wale manabii feki 400. Lakini hapa tunamwona Elia katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 4. Biblia inatuonyesha wazi kuwa yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Unaona kwa nini alijiombea hivi? Unaona kuna maombi ambayo Elia alikuwa anajiombea, na yeye Mungu alikuwa amemchagua kama mtu ambaye anatakiwa kulidi lile taifa zima alifikishe mahali. Kwa hiyo unaona cha kwanza ambacho kinatokea ni vita ambayo Elia aliona juu ya Jezebel, yule mwanamke alipomfuata. Hakuona tena haja ya kuishi, lakini unaona moja kwa moja hivi vilienda kwenye moyo, akavunjika, akakuwa amekata tamaa ambayo si sawa. Msikilizaji ambaye anatusikiza saa hizi, inawezekana amefika mahali fulani na ni vita, yeye hajui kama ni vita ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo vyote hivi vinamletea hali fulani ya kukata tamaa kupita kiasi. Tunataka tumwambie tu pale alipo. Biblia imesema mara 366, fear not, usiogope. Kwa hiyo hii hali inatakiwa yeye aibebe, ajue kwamba kila siku kuna neno katika Biblia linasema usiogope, na liko kwa ajili yake. Kwa hiyo akianza kubeba hii boldness mind, maana Yohana Mathayo 11:11 anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na hao wenye nguvu watauona. Isaya, kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 28 anasema, je, ukujua? Je, ukusikia na kwamba wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kwa mbawa za tai, wazee na vijana watachoka, lakini wao wamngojeao Bwana Hawatachoka wala hawatazimia. Kwa hiyo nataka nimwambie msikilizaji ambaye anatusikiza, iwe ni ndoto, iwe ni halisi, iwe ni namna yoyote ya maono, fear not, usiogope, kwa sababu huu ni mlango ambao unaenda kujeruhi moyo moja kwa moja. Jana tuliona broken bone, jana tuliona
Moyo kubeba majeraha.
moyo kubeba majeraha. Jana tumeona mambo mengi sana, na hili ni jambo, kuna mambo mawili matatu ambayo tutaona, kwa sababu vita sio vya kwako. Biblia inasema katika Nyakati wa Pili sura 20 na mstari wa 5, vita ni vya Bwana. Victory belongs to God. Kwa hiyo ukiona vita yote ambayo inakushinda, jua God is in control. Mungu yuko kazini. Kwa hiyo lazima wewe ushuke na kunyenyekea kujua Mungu yuko kazini. Na pia Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 8 inasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu yote. Once unaona burden, jana nilikupa mfano mtumishi wa Abel, nikamwambia umenibeba mimi na umenibeba Method, wewe una kilo ngapi? Nikamwambia tukiwekwa kichwani kwako, inafika mahali kwa kweli utakuwa na uzito, tunaita spiritual heaviness, inakushinda kutembea. Kwa hiyo maana ya tunaenenda katika mwili, kwa hiyo hatufanyi vita katika mwili. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6 anasema vita vyetu, kwa kuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita katika mwili. Maana vita vyetu ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, huku tukiteka kila fikra na kila nyara zipate kumtii Yesu Kristo. Kwa hiyo msikilizaji ambao unanisikiza, fahamu wewe unaishi ndani ya Kristo na Kristo anaishi ndani yako. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye unajitia moyo kila siku unapoamka. Usikubali kukata tamaa.
Yes, ni mtumishi wa Mungu Pastor Godwin Ndikira niko naye hapa katika sayari ya habari Maalum FM akiendelea kukujuza hasa kuhusiana na tabia ya kukata tamaa hasa kupitia milango ya ndoto. Inaweza ikawa hata nawe pia baada ya kuota ndoto ukakata tamaa moja kwa moja hata kuendelea ukashindwa, lakini tuambie kuhusiana na ndoto yako moja kwa moja kupitia namba zetu ya 0755 442299 kupitia 0686 777704. Yuko hapa kukusaidia wewe unayetusikiliza hivi sasa, hasa pia kufahamu kile ambacho imekuwa ikikusumbua katika maisha yako. Namba zetu ni 0755 442299 kupitia 0686 777704. Pastor, utawasaidiaje wale ambao wamekata tamaa hasa kupitia mlango ya ndoto?
Ndiyo mtumishi. Kwanza mtumishi wa Mungu, nashukuru sana kwa ajili ya hili, kwa sababu cha kwanza mtu anayetusikiliza inawezekana anasema hajakata tamaa, lakini ngoja nikwambie tabia ya mtu aliyekata tamaa. Tabia ya mtu aliyekata tamaa, cha kwanza ni hali ya kuongea haraka haraka. Ukikuta mtu anaongea haraka haraka, mtumishi wa Mungu Abeli, jua huyo mtu amekata tamaa. Biblia inasema katika Ayubu 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ndipo Ayubu akajibu na kusema, laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu ungetiwa katika mizani pamoja, kwa sababu sasa ungekuwa mzito kuliko mchanga wa bahari. Kwa hiyo maneno yangu yamekuwa ya haraka haraka. Hiyo moja ya kitu ambacho kitakusaidia sana, once ukishaanza kuona hii hali imetokea, utajikuta tu ghafla umeanza kuwa na maneno ya haraka haraka. Sasa namna ya kujisaidia, labda nimsaidie msikilizaji anayetusaidia. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 12 kipengele B, anasema tukitukanwa twastahimili, kwa sababu hiyo ni sehemu ya kuhesabu wewe uko kwenye baraka.
Ndio.
Kwa hiyo ukiweza kustahimili, ule mzigo hauwi mzigo tena, inakuwa ni kitu tu cha kuignore na kuendelea mbele. Lakini Luka 6:28 anasema wao wanabariki, kwa sababu sisi tunabariki watu, wao wakitulaani sisi tunawabariki. Kwa hiyo lazima mtu achukue ile hali ya kuwa mtu ambaye anabariki, hata kama kuna hali gani, haijalishi umetendewa nini, hata kama ni mume pale nyumbani. Unaweza kuona tusikiza wanasema, mchungaji, mimi nitukanwe alafu mimi nibariki. Yaani kweli Pastor Dorcas, mtu akutukane alafu umbariki. Yaani hapo inakuwa ni ngumu. Pastor, unaweza ukasema hawa watu ni vichaa. Kwa sababu gani? Ile ni namna unafanya moyo uendelee kuishi. Kumbuka moyo ni kiungo.
Pale ambapo mtu amekosea na unambariki.
Na usingoje kuombwa msamaha, mtumishi wa Mungu. Huo ni mlango mbaya sana. Lakini pia Galatia 6 anasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Kwa hiyo ukiwa na hizi tabia, usipokata tamaa, usipochoka kutenda mema, ukiona umeacha kutenda mema, ujue umejeruhiwa. Jua moyo tayari unaingia kazini. Ukiacha kutenda mema, mtumishi wa Mungu Abel, jua umejeruhiwa. Ukiona unafanya kama sadaka na sio mbegu, ujue umejeruhiwa. Unajua kuna watu wanafanya vitu hawafanyi vitu kama Fanya kitu kama mbegu. Kwa mfano, mchungaji ameongea vibaya kanisani na bahati mbaya wewe hiyo message ukaona ni kama mchungaji alikuchungulia kwa tundu la mlango akawa na kuongelea wewe.
Mm. Mm.
Sasa ghafla kumbe wewe hujui tayari umetoka na ugonjwa wa moyo kanisani. Kumbe wewe unachotakiwa kufanya, wewe fanya kama mbegu. Usifanye kama, pokea hilo neno kama mbegu. Unajua mtumishi wa Mungu, kuna watu wengi sana wanashindwa kupokea neno la Mungu kama mbegu. Wanalipokea kama sadaka. Na ukipokea kama sadaka, hilo neno lazima likuletee matatizo.
Kuna wakati mwingine mtu anaweza akaota njozi, labda inampa ujumbe kuhusiana na familia yake ama kazi yake. Mwingine akaona tu labda hii ni ndoto tu, lakini anasahau lile agizo la Mungu kwamba unapokuwa umepitishwa katika njozi, kuna kitu ambacho Mungu anakileta kwako. Mungu hawezi akasema atashuka mbele yako umuone live, na akishuka unaweza ukajikuta hata umezimia, umekufa. Lakini once unapopata ile ndoto, tambua kwamba kuna ujumbe ambao unatakiwa uufanyie kazi, unatakiwa uufuatilie ili kuepusha matatizo mengi ambayo yamekuwa yanakikumba kizazi cha sasa. Kwa mfano, wewe mtu ambaye unaota labda uko shule ya msingi darasa la pili au darasa la tatu, lakini ukiangalia ulishatoka huko, ulishasoma msingi, ukaja sekondari, ukaja chuoni. Sasa haiwezekani labda wewe ni mtu ambaye umequalify, unatakiwa ufanye kazi, lakini stili kila ukilala unaota unafanya mitihani ya shule ya msingi, tena darasa la chini kabisa. Tambua hapo ulikuwa unapewa ujumbe kwamba kuna roho ya kukucheleweshea, roho ya kukurudisha nyuma, roho ya kukukwamisha, ambapo unatakiwa utatue lile tatizo katika ulimwengu wa roho. Kama ulikuwa umeona katika ulimwengu wa damu na nyama na ukakata tamaa, msikilizaji wangu, msikilizaji wetu, ninakusihi sana, jaribu kutafuta suluhu kwa watumishi wa Mungu ama mtumishi wa Mungu huyu ambaye Mungu amempa kibali na neema aweze kufasiri zile ndoto. Utakapokumbuka na kuelewa kwamba kila mtu Mungu amempa kipawa, lakini kipawa kikubwa hichi cha kuweza kutafsiri ndoto kitakusaidia wewe kuondokana na yale matatizo, kwa sababu watu wengi nimewasikia sana hata katika makanisa, huduma hii ninayofanya kule kanisani kwangu, mwingi unakuja na kuambia, mtumishi wa Mungu, niliota ndoto nikaipuuzia, lakini kadiri siku zimeenda kile nilichokiota kwenye ndoto kimetokea. Obviously ule ujumbe kama ungeweza kufanyia kazi kwa muda sahihi, kwa wakati sahihi, ungeepukana na lile sababu ama lile tatizo. Lakini kwa sababu tulikuwa hatujui ama tulikuwa tunajua, lakini tulikuwa hatujapata mwongozo ni nini kifanyike. Sasa Yesu anapomleta mtu wake, anapomshusha mteule wake, anamleta kwetu sisi na hata wewe ambaye unanisikiliza, ili uweze kunasuliwa, kuondolewa kwenye hilo tatizo. Wewe ambaye ndoto zinakutatiza sana, aidha unakula usiku, unaota vile uko shule, unaota kazi yako imeharibika, unaota mashamba yako mazao yamenyauka, ni ukame mtupu, kuna tatizo. Msikilizaji wangu, ni kuombe, chukua hii fursa na huu wasaa ili uweze kuondolewa kwenye hicho kifungo. Hata mimi kabla sijamjua Kristo Yesu nilikuwa napitishwa kwenye mandoto mabaya, lakini nilipokuja kuelewa kwamba kumbe ndoto ni chanzo cha kuweza kujua tatizo ambalo linamkabili mwanadamu kwenye maisha yake, na ukaweza kupata ufumbuzi na ufafanuzi. Je, ni nini kifanyike katika ndoto pale yale matatizo yanayotokea? Msikilizaji wangu unayenisikiliza, ina maana huenda ikawa kuna maagano yalifanyika vizazi na vizazi vya nyuma. Sasa ni nini kifanyike kwa wewe ambaye umeoteshwa ile njozi? Ni kwamba unatakiwa utafute neema, utafute mtumishi wa Mungu ili aweze kuvunja ile madhabahu ambayo Mungu amesema na wewe kwa njia ya njozi. Kumbuka hata na shetani naye analeta njozi zake ili aweze kukuharibia, na usipoelewa utakuwa ni mtu wa matatizo. Kila kukicha unasema ni afadhali ya jana. Ili kuepukana na hii kauli ya kwamba kila kukicha ni afadhali ya jana, chukua hatua, piga hatua madhubuti, tafuta huyu mtumishi wa Mungu ili aweze kukusaidia. Nina imani Kwa wakati huu na hii muda ni sahihi ambapo Mungu amekukumbuka wewe ambaye unaota ndoto. Usiipuuzie ile ndoto. Ninakusii msikilizaji, andika kama unaona unapoteza kumbukumbu, wewe ni mtu wa kusahau mara kwa mara, kuwa na daftari yako pale. Once umeota ile ndoto, hata kama ni ndoto zaidi ya 2 3, andika chini. Pindi unapopata nafasi ya kuonana na mtumishi wa Mungu, eleza ile ndoto. Halafu baada ya kuieleza, kaa muda mfupi, within 72 hours, ikiwa na maana ya kwamba ni siku 3. Je, kile alichonifasiria katika ile ndoto ndicho kimetokea au hakijatokea? Umekuwa ukitoa shuhuda, umeweza kuwasaidia watu waondokane na hivi vifungo, na nina imani Mungu wa mbinguni kuna jambo ambalo atalifanya. Ukiona umeshindwa kabisa, uelewi, labda muda wako kwa njia simu ni mdogo, tafuta mahali anapatikana. Tumeweza kutaja ni wapi. Njoo ili uweze kupata msaada wa haraka, na ndipo utanyanyuka kutoka chini kwenda juu.